Kwanza kibongobongo bwana, tuko na mrembo Feza Kessy. Bwana Feza Kessy leo ame step in kwenye refresh, na hii ni baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana kwenye game bila kuachia ngoma, na sasa hivi bwana amekuja na ujio mpya wa ngoma yake inaitwa Siwezi, ambayo inafanya poa sana kwa sasa. So hapa ametuchana. Je, kwa sasa ameingia kwa miguu yote miwili kwenye mziki, na je, tutegemee ngoma nyingi zaidi ama nini ambacho kitaendelea kwenye mziki wake? Huyu hapa Feza Kessy.
Kwanza niseme namtegemea sana Mungu na I hope, unajua mara nyingi nimekuwa nafanya plan lakini haziendi kama mimi ninavyotaka ziende. Kwa hiyo wiki inayokuja na release nyimbo mpya, kwa hiyo yeah, nadhani this time vitu vitaenda sawa. Yeah. Na sitaki nipoe. Nataka at least kila mwezi niweze kutoa kitu, kwa hiyo yeah. Inshallah.
Ati watu wanasema kwamba sio rahisi kuona mwanamke na mwanamke akishirikiana kolabo za wanawake. Wewe unakuja kututhibitishia kwa kitu, tutegemee kwako utaja kuileta hiyo.
Absolutely, absolutely. Kuna wasanii ambao pia nimeshaongea nao ambao ni wa kike na wasubiria, kuna ambao nimewashawatumia nyimbo na wasubiria wamalizie, kwa hiyo hopefully watamaliza soon alafu mtaweza kuona.
Kweli kuna changamoto hiyo ya kuwapata kolabo, ni kushirikisha, ni kama vile mnahofiana.
Sijui kama kisa ni kuhofiana, lakini najua hiyo changamoto ipo.
Changamoto ni nini? Wivu, chuki.
Sidhani kama ni chuki au hivyo. Nadhani unajua sana tuna mambo mengi, tunasubiriaga kitu kiwe perfect, kitu kiwe right. Kwa hiyo labda saa nyingine labda ndio inatuchelewesha, naweza sema. Sidhani kama ni chuki, sidhani.
Sababu utakuta kuna, utaona kwa upande wa wanaume kuna video labda ya tuseme ya Alikiba, unaweza kumuona Marioo ndani, wala haimbi lakini yupo tu kaenda kumsupport. Lakini kwa wanawake kitu hatukionaje.
Inakuwaga ni shida kidogo, ndo navyosema. Labda mdada lazima anataka akitokelezea kwenye kitu awe 100%. Unajua na sisi pia sio kama wanaume. Nahitaji nywele, makeup, nguo, nini. Kwa hiyo mtu kama hauko sawa na hujajipanga kidogo itachukua muda. By the time ule mtu anasubiria huo muda, wewe na huwezi kumsubiria. Unakuta vitu haviendani. Yeah.
Diana Nyange baada ya kukaa kimya akatuletea collab na Davido. Wewe ulivyorudi, umerudi wewe mwenyewe bila collab yoyote na una support kubwa na management yako chini ya D'banj. Tutegemea baada ya kuwa na wa Nigeria ndani, sababu sasa hivi katika muziki ukizungumzia wa Afrika wanaofanya vizuri ni wa Nigeria international, lakini kiupande wako hatujaona iko kitu.
Nimefanya nyimbo na wa Nigeria kama wawili watatu, D'banj akiwa mmoja wapo. Bado hazijatoka kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa natamani sana nieleweke nyumbani. Natamani sana Bongo Flava ifike mbali na ndio ninachokifanyia kazi mwaka huu. Then tuone vitu vitakavyoenda, hopefully international collab zitakuja, lakini mimi nataka sana hapa. Ndio, yani ndio my passion iko hapa Tanzania, kwamba Swahili isikilizwe internationally na globally. Yeah.
Kama umepata nafasi ya kusikiliza kwa uzuri kabisa ngoma yake ya Siwezi bwana ya Feza Kessy, ina ujumbe ambao baadhi ya watu mitandaoni wameutafsiri tofauti kidogo. Amesikika akisema kwamba hawezi kuliwa na maneno mengine mbalimbali. So tunatamani kusikia kutoka kwake. Feza Kessy, ulikuwa unalenga nini wakati unaandika hizi lines kwenye ngoma yako ya Siwezi?
Nadhani inategemea jinsi mtu anavyoichukulia kutaka kuliwa. Kuna watu ambao labda akili zao ziko sio safi sana, wanakuwa wanawaza vitu vingine, lakini ile nyimbo ni ya kumempower mwanamke, ya kumwambia kwamba usiwe mrahisi, ya kumwambia kwamba unaweza pia wewe ukafanya mwenyewe na ukafika, ya kumwambia mwanamke au msichana asibabaishwe na vitu vidogo vidogo, kwa sababu ukibabaishwa na chips na range na nini, then what? Umeelewa? Lakini hata sisi tuna uwezo wa kufight, alafu unampata ule mtu ambaye yuko anakuheshimu. Kwa basically ile nyimbo it was about that. Yeah. Yeah.
Binafsi kiupande wako imekuja kipindi fulani ambacho umeonekana katika video ya wote na Harmonize. Watu wakahisi kama ni ujumbe ambao umewapa watu ambao wamehisi kwamba bila wasi ukatoka na Harmonize.
Yeah, nadhani nimesema mara nyingi sana hata kwenye interviews. Kuna sehemu ya range watu wengi walifikiria namuongelea Harmonize na sio kweli. Hiyo issue ya range ilitokea miaka zamani zamani, na vitu vingi kweli nimeimba vimetokea. Vitu vingi nilivyoimba kule ndani vimetokea kwangu na vingine ni kwenye jamii tuliokuwa nao. Yeah.
Eti na wewe umekuja na renji, unadhani nitaingia unikule? Siwezi kuliwa. Asa na wewe nimekusindikiza, imekuwa sababu unikule. Siwezi kuliwa.
Lakini pia bwana mrembo Feza Kessy amekuwa akihusishwa na mahusiano na watu mbalimbali maarufu. Wapo ambao wanasema alishawahi kutoka kimapenzi na RJ the DJ kabla hajaoa. Wapo wengine ambao wanasema ameshawahi kutoka kimapenzi na Rayvanny, na wengine wanasema Harmonize. Sasa hatuelewi tushike lipi tuache lipi. Feza Kessy, hem tueleze kuhusiana na hiki.
Kwa mfano mimi na RJ umesema sijawahi kutoka naye, lakini nimegundua Watanzania wakiona mwanamume na msichana wanahisi haiwezi kuwa ushikaji wa kawaida. Mimi na washikaji wengi, afu wengi ni wanaume. Yule ni mshikaji wangu. Hamo same, Vani same. Lakini watu hawataki kuamini kwamba huyu Pisi na huyu Njemba watakuwa hawana kitu. Watu hawapendi kuamini hicho. Lakini mimi na marafiki wengi kwenye industry, wengi wao ni wanaume, sio lazima nimetoka nao. Na ambao niliotoka nao watu hawajui. Ndio cha ajabu sasa, wale niliotoka nao hawawezi hata kuwadhania.
Kwa nini?
Sijui kwa nini wanadhania hao wengine. Labda wanaona labda tunaendana au nini, lakini relationship zangu napenda ziwe low key.
Kama hawezi kuwadhania maana yake ni watu wa kawaida au ni watu wenye hela zaidi
Watu wa kawaida sana.
sana. Napenda kwa mkweli, wenzio wengi wanasema mimi siwezi kutoka na Mtanzania, siwezi kutoka na maskini.
No. Mimi natoka na watu wa kawaida sana. Sijui kawaida kwa watu wengine. Umeelewa? Kwangu mimi haiwezi kuwa ni wa kawaida kwa sababu kuna kitu labda special nimeona kwake. Lakini ukiwaleta kwenye jamii, jamii itasema ni mtu wa kawaida. Kwa sababu nyingine bora umfiche tu. Kwa sababu watu wanaanza wanawaletea tu balaa na mikosi, so sometimes bora muwe private.